Pepo haitakushinda hata kidogo. Amen. Nasoma Hana kitabu cha Samueli pili, hapo unaona mambo ya Hana. Inaongea tu maombi inasaidia. Hana yeye Penina anamchekelea. Hana Penina anamwambia wewe ni tasa hautazaa. Lakini kitu kilisaidia Hana, Biblia inasema Hana alikuwa katikati ya maombi. Hana akasema, mimi nimeimimina roho yangu machoni pa Bwana. Eli akamwambia Hana, wewe umelewa, utalewa mpaka wakati gani? Hana akasema, mimi sijalewa, lakini nimemimina moyo wangu machoni pa Bwana. Sikia vile Eli aliambia Hana, alimwambia Hana, kwa sababu ya imani uliyo nayo, enda nyumbani na Mungu uliyemuomba akujalie haja ya moyo wako. Hiyo ndio maombi tumekuja nayo hapa. Ambie Bwana, tuambie haja ya moyo wako na nakutana nayo. Mungu akujalie haja ya moyo wako. Mungu akujalie haja ya moyo wako. Mungu akujalie haja ya moyo wako. Haleluya, haleluya. Hana anatoka pale na furaha. Hana anatoka mahali pale akifurahia, maana Bwana amemsaidia. Hana anasema hivi, msizidi kunena kwa kutakabari hayo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa mataifa, na matendo ya Mungu, matendo yake hupimwa naye kwa mizani. Pili zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu, walioshiba wamejikodesha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Kwa naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wana wengi amedhoofika. Haleluya! Huyo ni Hana. Anasema umbali nimefika ni Mungu. Anasema waliokuwa na vyakula wamejikodesha, waliokuwa na watoto wengi watoto wao hawana faida. Maana Hana yeye aliona kuna Mungu wake. Anasema matendo yanapima kwa mizani. Wapendwa wa Mungu naka wewe leo hii utasimama na ushuhuda kama Hana. Utasimama na ushuhuda vile Hana alivyosimama na ushuhuda. Hana anasema waliokuwa wameshiba wameona njaa, waliokuwa wamenona wamejikodesha, lakini yule aliyekuwa tasa Bwana amembariki na watoto 7. Ninasema neema hiyo iwe juu yako, hiyo neema iwe juu ya watoto, hiyo neema iwe juu ya kizazi chako. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema utoke hapa na ushuhuda, utoke hapa ukipita malangoni pako unaenda ukiinua jina la Jehova, maana waliokudharau Bwana ameweka chini, walioonga boma yako Mungu amelifungua lile boma, waliotuma watoto kwa mlevi Bwana anawaondoa mahali pale. Haleluya, haleluya. Natangaza Mungu anataka neema hiyo, neema ya Mungu, neema hiyo iwe juu yako. Haleluya. Napenda mambo ya Hana. Hana alitaka ambie Penina, mimi nguvu zangu ni za Mungu. Ndiye anamwambia Penina, mimi najua waliokuwa tasa wamezaa watoto 7. Yaani anamuonyesha hata kama miaka zimeenda, Mungu anaweza sababisha jambo. Ndio Biblia inasema kwa mwanadamu haitawezekana, lakini kwa Mungu inawezekana. Uko hapa umekata tamaa, lakini kwa Mungu inawezekana. Kwa Mungu inawezekana.
Umbali tumefika, Mungu ametufikisha.
Wafilisti walifikiria watatuweza, lakini Bwana amesimama pamoja nasi.
Watu wa Ubunaka, naomba tu kwa mkutano huu kuwe na
Utofauti mkubwa.
Hata revival ambao unaanza
kesho, natangaza kwa madhabahu ya Ubunaka, ishara na miujiza ziandamane pamoja nanyi. Haleluya! Kwa hiyo uvivio watu wapone, kwa hiyo uvivio watu washuhudie, waseme nilikuwa tasa, Bwana amenizaa watoto, nilikuwa nimekona, Bwana ameniwezesha, nilikuwa sina kitu, Bwana amenibariki. Nasema kwa jina la Yesu, Bwana atende hayo kwa jina la Yesu. Mungu akuinue tena kwa jina la Yesu. Kwenye hiyo uvivio vitu vitendeke. Haleluya,
haleluya. Mungu hawezi panga kuwe na mkutano leo
na kesho kuna revival. Hiyo ni ushindi mkubwa.
Mimi ninaona Bwana Kamonde, ngurumo ya Mungu
ikipasua miamba, ngurumo ya Mungu ikipasua nyungu za mapepo, ngurumo ya Mungu ikivunja laana, ngurumo ya Mungu ikivunja uta wa wanadamu. Kwa jina la Yesu, hiyo ngurumo wa Bwana uandamane nanyi. Haleluya, haleluya. Pastor, mahali popote utakapopelekwa, hapana ona, hapana sema ningeenda Mwinywero. Mwinywero hapa sio sehemu yako. Kuna sehemu yako mahali Mungu amekutuma. Kuna mahali Mungu amekutuma na ana kusudi na wewe, ana kusudi na kazi utafanya pale. Haleluya, haleluya. Hey! Kuna vipawa. Mungu ametoa vipawa.
Sasa wewe unaweza ona hapa Mwinywero ndio ungetuma, na kipawa chako sio cha Mwinywero.
Mungu ameona kuna mapepo mahali inataka mtu kama wewe. Mungu ameona kuna mahali watu hawajui kutoa, anakupeleka ufundishe matoleo. Wewe hapana, angalia mawazo yako, angalia Mungu anasema nini, angalia Mungu anaongea, angalia yale Mungu anasema. Wewe mwanadamu kwa nguvu yako
hautaweza. Sasa naambia watumishi, hakuna yule ameteswa, kila mtu ana haki yake. Hata unaweza wekwa hapa Mwinywero na ukose kufanya kitu. Ndio shida watu wako nao Bwana Joe. Naweza ona pastor anahubiri hapa Mwinywero na kumbe fikira zake ziko Bubunaka. Yaani anasema Mungu akinipeleka tu mahali pale, kwa ile sehemu ya kina Kamonde pale, Mungu
akinipeleka pale nitakuwa sawa. Wapendwa, hautabariki kanisa lile unahudumia.
Amen. Sasa mimi Mungu ameniambia sikujua mko na uvivio, lakini wakati wamesha ametangaza
nikaona sehemu hii ni sawa. Maana Mungu tunataka tu anoint muende nje, na mnapoenda.